Biashara ya kushona suti ni sekta yenye manufaa makubwa, hasa katika ulimwengu wa leo ambapo ubora na umaridadi vinapewa kipaumbele zaidi. Wajasiriamali wengi wanapojitosa katika biashara hii wanakumbana na changamoto nyingi, lakini pia wana fursa ya kuonyesha ufanisi wa hali ya juu kupitia ujuzi na ubunifu. Ingawa ushonaji suti ni mchakato unaochukua muda mwingi na unahitaji umakini mkubwa, ubora wa bidhaa unaleta kuridhika kwa wateja na mafanikio kwa biashara. Mimi ni Rose Masaka na hii ni Ngazi. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika mazingira ya sasa nchini Tanzania, kuna mwelekeo unaoongezeka wa vijana wanaoanza kujifunza ushonaji na hivyo kubadili mwelekeo wa kimaisha kabisa. Hii ni hadithi ya uvumbuzi inayoweza kuwapa watazamaji ujuzi wa namna sahihi wa kuijua biashara ya ushonaji, hasa vazi la suti.
Kujihusisha na biashara ya ushonaji nimeanza mwaka 2019, miaka 6 iliyopita. Lakini kabla ya hapo nilikuwa najihusisha na biashara ya nguo za kike na za kiume. Nguo za kike zilikuwa za mtumba na nguo za kiume ilikuwa za dukani, ambayo nilikuwa nasafiri kwenda kuchukua Gikomba, Nairobi na Mbeya, zile tunaitaga cream kabisa zile. Watu walikuwa wanavaa, wanapendeza. Kwa baada ya kuachana na biashara ya nguo za kike, ndio nilikuja kwenye biashara nguo za kiume kwa kwenda kujifunza kushona, alafu baada ya hapo nakuja sokoni moja kwa moja kama sasa ambavyo hivi. Kuja kwenye kushona haikuwa ni mpango ambao ulikuwa labda nimeupanga. Changamoto za biashara na maisha, mahusiano, ndoa, familia ndio zilinipa huo mwongozo, nikapata hiyo njia na hiyo fursa kwamba naweza nikaweza kujisimamia na kuanza kuzalisha bidhaa badala ya kununua na kuuza. Nikaona kwenye hii swala la nguo naweza kuzalisha mwenyewe badala ya kununua na kuuza. Lakini kwa ni baada ya kufilisika kutoka kwa biashara nguo za kike na hizo nguo za kiume. Ndio maana hata jina la brand inaitwa Suti Yangu inatokana na story ambayo inanihusu mimi mwenyewe ya kuuza suti yangu ya harusi baada ya ndoa kuvunjika na kuona fursa katika ile ile nguo ambayo nilikuwa nimeivaa.
Changamoto zinapojitokeza mara kwa mara huwa ni kiini cha uvumbuzi. Samuel Mwilago anatueleza namna alivyoona fursa katika ushonaji.
Kwa sababu nilienda kwa kuamini kwamba hii ndio njia yangu ya kutokea, kwa sababu picha ilionekana kutokana kwenye ile suti ambayo niliuza. Nilienda nikijua hiki ndio kitu ambacho mimi nitaenda kufanya. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa tayari kupokea. Lakini nilichukua nafasi pia ya kusoma mapungufu au na namna changamoto ambazo zipo kwenye industry ya ushonaji, swala la muda, mtu kuchukua suti muda mrefu, ile mieyusho ile ya mafundi, kwamba mimi nikija sasa hivi sitakuwa tiba moja kwa moja hii tatizo. Lakini kwa nafasi yangu niliona naweza nitapunguza hizo changamoto. Ndio maana nilivyoanza mimi nilikuja kwa kushona suti kwa muda wa siku 3. Tofauti sasa hivi ambapo nashona suti kwa muda wa masaa 10, ambapo nakuja kupima suti asubuhi alafu nachukua jioni. Yaani kutokana na haraka ya uhitaji, kutokana na uhitaji wa mteja mwenyewe. Changamoto kuna ile kukatishwa tamaa pia, kwamba wewe unataka kufanya kazi unataka kushona wewe, kuna watu fulani fulani, mtu anakutajia brands zile ambazo zipo kwamba wewe utashona kama fulani, wewe fulani unamjua vizuri, unaweza ukafanya kazi kama fulani. Wanakutajia watu, afu pia kuna wanaokuambia kuna fulani naye alikuja akajifunza hivi, lakini mwisho wa siku alifungua ofisi ikamshinda tu kodi. Wewe utapata wapi wateja? Mteja kuja kushona suti ya 500,000, labda suti ya milioni. Yaani mtu akupe 500,000 yake Yaani kwa kuonana tu mara moja akuamini na kukupa hiyo pesa. Yaani kwa mara ya kwanza mtu akupe 500,000 yake. Sababu suti tofauti na t-shirt au shati, utatoa 30,000, utatoa 40,000, utanunua. Ni hela nyingi ambayo ni kuanzia laki na kuendelea huko. Kwa hiyo mtu anakuambia hivyo kana kwamba yaani biashara bana kama biashara ya magari bana. Yaani mtu kuamini kukupa hela yake nyingi kwa pamoja inatakiwa ufanye kazi ya ziada.
Suti ni vazi linaloonekana kuchukua muda mrefu kushonwa mpaka kukamilika. Je, ni kitu gani kinapelekea vazi hili kuchukua muda mrefu?
Kwa sababu suti sio rahisi kushona, hasa koti. Sababu koti nzuri inashona masaa mpaka 12 koti moja kwa mtu ambaye spidi yake ni ndogo. Lakini kama una spidi nzuri inaenda mpaka masaa 10. Ila suruali inashona saa 1.5. Suruali na shati unaweza kushona kwa muda wa saa 1.5. Kwa hiyo koti na suruali kwa pamoja kuimaliza ndani ya masaa 10 ni jambo ambalo linawezekana. Lakini pia target kubwa na mapambano yangu ni kwamba natamani mpaka kufikia mwakani tutakapopata zaidi vifaa vya kisasa na bado naendelea kutengeneza timu ili watu waje kupata suti ndani ya masaa 3 mpaka 6 kama ambavyo wanafanya nchi za dunia ya kwanza na ya pili huko, kwamba mtu anaweza kapima akakuacha hotelini afu akaja akakuletea suti yako. Na mimi ndio target yangu kuanzia mwakani, lakini sasa hivi masaa 10 unaweza kupata suti yako.
Je, ni mambo gani ya kuzingatia ili kushona suti bora na kwa haraka?
Mambo ya kuzingatia ukitaka kushona suti bora, ina maana inatakiwa ujue kanuni za hizo suti unazozishona, ujue cutting tofauti, nchi tofauti, sababu kuna cutting za Kichina, wa Marekani pia wana cutting zao, wa Russia ambao ndio baba wa suti. Unajua suti ya kwanza ilianza kushonwa Urusi, ikaja limekuwa ni vazi la heshima dunia nzima. Unaona? Na suti ni vazi ambalo halijawahi kuchuja toka dunia imeanzishwa, halijawahi kuchuja, halijawahi kushuka thamani. Unaona? Kwa hiyo kutokana na hivyo pia ina maana hata ujuzi pia unatakiwa kuwa uendane na vazi lenyewe. Umakini pia unatakiwa. Ndio maana tunasema ubora lazima uzingatiwe sana. Kwanza ni cutting kitambaa na finishing unajua. Kwa sababu suti inabebwa na cutting nzuri na kitambaa kizuri. Na pia kuna muda anaweza kukwambia bana wewe suti 500,000 milioni mbona bei? Mbona kumbe kuna sehemu napataga suti za 150,000 au 200,000 au 120,000. Lakini suti zinatofautishana na bei kutokana na quality za vitambaa. Vitambaa vina quality tofauti. Kuna vingine ambavyo vina material ya muda, tunasema take away, ambayo utavaa ukifua mara moja, lakini kuna suti unaweza kuvaa hadi miaka 10. Lakini kitambaa kiwezi kufanana na ile suti ambayo utavaa wiki 2. Na kuna suti ukishafua tunaitaga mafoili yale. Ukishafua mara moja mara mbili inaanza kujikunja, inakuwa inatengeneza mikunjo au kupauka, kuchuja. Hiyo zote ni matokeo ya aina ya kitambaa ambacho unakuwa unakitumia. Hatua kwanza unapima, alafu baada ya kupima unaandaa kitambaa. Ukishaandaa kitambaa unakuja kuchora. Unachora ile michoro, alafu baada ya kuchora ile michoro kupitia vipimo sasa, alafu ndio unakuja unaikata. Utakavyoikata kuna kuiandaa ile lining ya ndani, kuna kuandaa ile gundi, kuna kuandaa, kuna vifaa vile tunaita canvas, kuna kuandaa hizo shoulder, kuna zile trio kwanza za mwanzo za kuishikisha kwa mkono kabla hujapitisha kwenye mashine, ndio hizo tunasema kuna kugundisha. Alafu baada ya hapo kuna kuikamilisha kabisa, kuna kuinyosha, alafu na kwenda kuiweka kwenye kumalizia hizo finishing za mwisho, vifungo si na matundu yake, alafu na kuikagua na kuirudisha tena mezani kupima, kuhakiki vile vipimo na kurudi kwenye design aliyokutumia, umeenda nayo sawa sawa. Kama sawa sawa inapakiwa, kama sio inabidi ufumue uanze upya.
Vazi la suti ni vazi maalum. Ni vazi linalovaliwa zaidi katika warsha na matukio ya kitaifa. Samuel anatueleza uzoefu wake katika kushona suti za viongozi.
Nimewahi kushona ndio. Kuna suti ambayo nilishona mheshimiwa mmoja mkubwa sana na kati ya mihimili mitatu ya serikali, ilitokea uzi mmoja. Yaani zilishona suti nne, ikatokea uzi mmoja ambao kwenye suruali kuna uzi ambao yani ni mashine tu ilikuwa nilifanya makosa kuto kukagua, sababu nyuzi huwezi kukagua kwa kuiangalia hivi nguo. Kwa hiyo kumbe mashine ilipitisha uzi mmoja badala ya double. Kwa hiyo mheshimiwa alivyoenda kuvaa ile anapitisha mguu ile suruali ikaonekana ina mpasuko hapa kwenye goti. Ilikuwa kimbembe hiyo, yani hapa kulalika wala kukalika. Ni ile hofu tu kana kwamba hapa sasa inakuwaje. Lakini nashukuru mheshimiwa alikuwa muelewa kwamba sawa, hamna shida, shashonaga hizi mbona nyingine hazikuleta shida. Sasa hii na hii tu moja inawezekana kweli kama anavyosema hivyo. Kwa hiyo likaa limeishia hivyo, lakini ni kati ya matukio ambayo siyasahau, lakini alinifundisha kitu. Kukagua nyuzi sasa hivi hatukagui kwa kuangalia, unaigeuza nje ndani, unaangalia nyuzi zimepita ngapi. Kwa hiyo lile lilikuwa somo kwa namna mwingine ambayo toka hapo haijatokea tena.
Fundi mkweli kinyozi. Ni changamoto gani wanazokumbana nazo mafundi au wateja?
Hiyo ya fundi mkweli kinyozi, mimi hiyo si tafsiri hivyo. Sisi ni wakweli sana. Yaani sisi ni wakweli sana kwa sababu tumefuta hiyo nadharia kutokana na utendaji wetu na nguvu tulionayo kwenye vitendea kazi. Tuna duka la vitambaa, kwa hiyo vitambaa sio vya kufuata mbali. Siwezi nikakucheleweshea suti yako kwa sababu niseme kitambaa sijui kilienda wapi, si mtu alifuata, sijui kule akipo. Hapo tuna mashine zaidi ya 100. Kwa hiyo sasa kutakuwa na sababu gani ya wewe kuna nini kukucheleweshea suti yako? Japo wateja pia nao wana changamoto zao sana. Hasa unapokutana na mteja ambaye hajui nguo. Wako mabosi zetu ambao hawajui suti. Atakuja anajaribisha suti, anafanya ananyosha mikono hivi. Naambia sasa bosi utakuwa unapaa. Mwingine anakuja anajaribisha suti anaruka kichula. Naambia sasa utakuwa unaruka kichula na suti. Suti ni executive. Utapima hapa kama inakunja mkono, kama unaweza kunyosha kusalimia au kama unaweza, sababu suti hautembei unazunguka. Unaona? Lakini mteja atakuja anajizungusha, anambia hapa. Alafu baadaye unamuuliza suti ya ngapi ya kushona, akwambia mimi ndio leo. Anambia sasa inabidi tulie. Anakuja mtu anajaribisha suti anarusha mateke. Anarusha mateke, anambia alafu anakuja mteja mwingine na picha, anambia anataka nishonee kama huyu. Miili hawafanani. Mwingine na mwili wake anajua mwenyewe ulivyo, miili yetu ya Kibantu. Alafu anakuja picha na picha ya mtu. Unaona huyu? Yaani nikae kama hivi. Unaona? Nikae kama hivi. Kwa hiyo hizo pia ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Lakini pia kuna wateja wanakuja na changamoto ambazo zinatukomaza. Mimi kuna wateja ambao wameniboresha sana kwenye kazi yangu, hasa wanasheria na wanasiasa baadhi na mabenka. Hao watu wanazijua nguo hao. Au yani kwenye hii career pia mimi naweza, kuna ambao nawakumbuka mpaka kesho na ni wateja wangu toka naanza mpaka leo, ambao walikuwa yani unafanya hivi, ambia hebu hapa hapana, hapa sio hivi. Au unaweza ukashona suti ambayo umejiaminia kwamba hapa yani ndio umemaliza yani akili yako yote, afu baadaye anakuambia nzuri sana, lakini rekebisha hapa. Alafu kesho kirekebisha kwa mwingine, yule hahami. Mimi kuna wateja nimeanza nao hii kazi toka 2019 mpaka leo bado wanashona kwangu na wananiletea watu. Japo kuna muda mwingine wanaondoka, alafu baadaye atarudi anakuletea koti, bana naomba nirekebishie hii. Mbea hii mbona hatujashona hapa? Sasa unajua bana nilipewa ofa, atasingizia, nipewa ofa wife bana, kuna sehemu rafiki yake si na nini. Naambia ofa, ambia bana irekebishe kwanza, naomba hebu ipeleke kwenye hivi vipimo vyangu ninavyonishonea, afu hii kwa nini kaweka hivi? Unaona? Unaambia hiyo kaweka hivyo labda ni cutting yake.
Mfano labda sisi suti zetu haturuhusu suti, hatukiangalia kwenye page yetu haturuhusu suti kuwa na mikunjo humu. Kama mikunjo mikunjo hivi. Anamwambia angalia sasa nishangae imejikunja humu. Au mikono inakuwa na imejikunja kunja hivi humu kama malinda malinda hivi. Hii suti sisi hatuwezi kuruhusu ikatoka hata ofisini kuelekea kwa mteja. Kwa sababu tuko lazi tukarudia nguo ili tupate kile tunachokitaka. Sio kwa sababu mteja anataka, kwa sababu kuna wateja yeye anashukuru tu kuona nguo yake iko tayari, sababu ashaambiwa mafundi wanasumbua. Kwa akifika akakuta suti, anafika anakuta suti iko tayari, yeye ana shida hapa, anataka lipe aondoke. Anambia hapa anajaribisha. Kwa sababu ashajengewa ile kana kwamba mafundi wanasumbua, suti utafuatilia mwezi, sijui suti miezi miwili. Sasa sisi masaa 10 tunapata suti yako. Masaa 10. Lakini yote bei ni ile ile. Sio kwa sababu umekuja kushona masaa 10 na mwingine akashona kalipa afa atakuja baada ya miezi miwili, bei ni tofauti. Hapana, bei ni ile ile. Sababu utendaji ni ule ule. Hizo ni changamoto ambazo zipo kwenye kazi yoyote. Mfano kama mimi juzi hapa kuna mteja alikuja amelewa sana usiku. Yaani namjaribisha nguo ananuka pombe balaa. Unaona? Hizo mimi changamoto nyingi nazo zipataga labda nikipata kwa wateja wangu ambao wanakuja tayari washashtua. Unakuta changamoto ni hizo pombe zake, lakini asipokuwa akanywa, yani ni mtu smart na hela yake ni tamu kweli. Unaona? Kwa hiyo unamwambia brother, sasa hivi usijaribishe hii suti. Sababu mtaanza kubishana, wewe unamuona yuko sawa, yeye na zile nazi naye kichwani kwake anakuambia sawa. Kaambia nitakuja kufanyia fitting mwenyewe kesho, nitakuja hata nyumbani. Akaondoka. Lakini ametoka nje tena akarudi, hamna. Yaani mimi nirudi pia kujaribisha suti yangu na nimekuja hapa napepesuka hivi. Naambia bosi, hapa na wewe wae tu nyumbani. Unaona? Kesho naenda kumfanyia fitting nyumbani, ana yani mwingine kabisa sio yule. Mwambia akija jana ulikuja mzee. Jana kazini palikuwa pagumu. Mwambia yani sio yule kabisa. Kwa hizo changamoto zipo, lakini pia zipo changamoto sasa hivi mteja nitakutumia. Afu mnaanza kusumbuana wakati suti ashaondoka nayo. Nitakutumia muda si mrefu. Inapita siku, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakati ashachukua. Na biashara zetu si za nguo ambazo mimi ningependa kuwashauri pia hata mafundi wenzangu. Yaani usitoe nguo kabla mteja hajalipa, kwa sababu akishalipa hata ile mzuka ule na ile nguo, sababu ile ni biashara nguo ni vitu ambavyo vinaenda na hisia. Pale kipindi ana hisia nayo, yani ana mpango nayo mkubwa, ndio pale pale mmalizane. Sababu akitoka nayo hapo akishavaa kuja kukulipa, naona kama anakupa bure. Sababu ule mzuko shaisha, ile ladha aliyokuwa anaitaka ameshapata, atahangaika na nini? Unaona?
Biashara matangazo. Samuel anatueleza namna anavyokuza biashara yake.
Wateja wangu mimi nawafikia kwa njia ya mitandao ya kijamii, lakini pia wateja wengi wao wananifikia mimi baada ya kuziona kazi, aidha ofisini kwao, aidha kwa matukio ambayo wanakutana. Lakini pia na wengine wananiita na wafuata wao. Wale kuna wateja ambao aidha kwa nafasi zao za kazi, mazingira, wanakosa nafasi ya kutoka, anakuita unamfuata yeye. Hata ikiwa Dodoma, Mwanza, Arusha, unafanya hivyo, lakini sio kwa suti moja.
Ajira ni changamoto kwa vijana wengi. Kijana huyu ameweza kuwashika mikono na kuwapandisha ngazi vijana wengine.
Sasa hivi mimi tuna timu ya watu 25. Lakini mpaka miezi ijayo hapo target ni kuwa na timu ya watu 160. Na ndio kama unavyoona hapa hizi mashine zimeshafika na hao wengine wanaendelea, wako mchana na wako wengine wanaingia usiku. Kwa hiyo hapo 25, lakini pia wapo ambao mimi nilifanya nao kazi kama mafundi wangu, afu sasa hivi wana ofisi zao na wanafanya vizuri. Na wanafanya vizuri nao wameajiri watu. Kwa hiyo kwa sababu bado sijafikia niseme yale ndio mafanikio nayotaka, lakini hatua ni kubwa. Ukianzia tulipoanzia mashine moja mpaka sasa hivi mashine zaidi ya 100 hapa, mimi nahesabu ni hatua, sijahesabu kama ni mafanikio, sijui kama nitakuwa sahihi. Kwa hivyo tumepiga hatua, lakini Tunatakiwa kuendelea kujiboresha, tunatakiwa kuendelea kuzidisha ujuzi zaidi.
Na huu ni ushauri kwa jamii kuhusu biashara ya suti pamoja na malengo yake ya baadaye.
Hii keki ni kubwa sana kwa sababu watu uelewa sasa hivi umekuwa mkubwa. Watu wengi wameacha kuvaa mikorosho. Mikorosho na nikimaanisha suti za dukani zile za bei nafuu. Sababu sio dukani suti zote ni mbaya, hapana. Kuna suti za madaraja na madaraja. Kuna suti nzuri sana za kushona, lakini kuna suti nzuri pia za dukani za viwango vikubwa. Unaona? Lakini siku hizi wateja wengi magharibi huko Afrika Magharibi waliwahi. Sisi sasa hivi ndio kuna mwamko sasa wa watu kushona. Kwa sababu pia na sisi tunatoa vitu bora kuliko dukani. Sababu za madukani pia wakileta dukani, wakitoka dukani wakija, sisi ndio tunawarekebishia. Kwa hiyo tunahitaji bado mafundi, tunahitaji bado ofisi nyingi za kushona. Ushauri wangu ni kwamba dunia hii ina makelele sana. Yaani ina kelele nyingi sana. Kwa hiyo kila mtu chagua kelele kidogo za kuzisikiliza ambazo zinaendana na uwezo wa kifua chako kubeba. Kwa sababu huwezi ukabeba kila kelele, ukabeba kila maneno. Kwa hiyo chagua maneno machache au kelele chache ambazo kifua chako kinamudu kubeba. Itakuwa ni rahisi pia hata kufocus na plani zako, ndoto zako kama haujabeba vitu vingi. Kwa sababu mimi sasa hivi hamna kitu ninachokiwaza zaidi ya ushonaji. Na ndoto yangu kwa baadaye hapo labda nikijaliwa niweze kuwa na chuo labda cha ushoni, niweze kugawa maarifa zaidi kwa mafundi, niweze kutengeneza ajira nyingi, tengeneze ajira hata zaidi ya milioni 1 kupitia kwenye mkono wangu na akili yangu. Unaona? Ili tuweze kuipunguzia pia serikali mzigo wa lawama kwamba ajira hamna na nini, unaona? Serikali inachotakiwa ni kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki ya watu kujiajiri, yatakuwa ni rafiki ya watu kufunguka kifikra. Nadhani mindset ndio kila kitu kwenye maisha ya mtu. Ulichokiweka kichwani na ulichokiweka kichwani ndio ulichokiweka kichwani na unachokiishi ndio kinakupa tafsiri ya unaelekea wapi au uko wapi au umesimama pale pale, unaona? Kwa hiyo mimi ndio ushauri wangu hivyo, lakini natamani sana kana kwamba ningezalisha ajira nyingi sana. Nizalishe ajira zaidi ya milioni 1 kwa miaka 10 au miaka 5 ijayo.
Vazi la suti linatoa fursa kwa vijana na wataalamu kujiingiza katika biashara yenye tija kubwa na kuhakikisha wanazingatia maendeleo ya kiufundi na mabadiliko ya soko. Ni wazi kwamba suti si tu nguo, bali ni sehemu ya utambulisho wa mtu na ustadi wa mbunifu. Hivyo, biashara ya kushona suti inapaswa kutazamwa kama sekta inayokua na inayohitaji weledi wa kipekee. Mimi ni Rose Masaka na hii ni Ngazi. Endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1.